Alright. Hey bwana, mambo vipi? Hizi ni stori za kwa babu. Leo tunazungumzia kuhusu ndoa na swali ambalo liko mezani ni kwa nini vijana wa siku hizi hawaoi au hawaolewi. Katika sehemu ya kwanza umesikiza pointi mbalimbali kutoka kwa wadau wakisema kwamba changamoto za ndoa siku hizi zimekuwa nyingi, ikiwemo gharama ambazo sana sana zinawakumba watoto wa kiume pengine zinasababisha wasiingie kwenye masuala ya ndoa. Lakini tumezungumzia kuhusu masuala ya teknolojia na namna ambavyo inachangia kwa kiasi kikubwa kufanya vijana wasione kwamba taasisi ya ndoa ina maana tena, kwa sababu vitu wanavyoviona kule wanatamani kuvijaribu na kwa bahati mbaya hawavipati wakiwa kwenye taasisi ya ndoa. Tumezungumzia kuhusu swala la elimu kwamba jamii yetu bado haina uelewa mkubwa kuhusu masuala ya mahusiano na masuala ya ndoa. Tunaweza tukawalaumu wazazi wetu kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na hizo elimu ya kutosha, na hivyo kuiachia teknolojia kutufundisha, na mwisho wa siku tunajikuta kwenye matatizo. Lakini pia tulizungumzia kuhusu swala la ngono, kwa sababu hakuna ndoa bila ngono pengine na ndio maana tunaita tendo la ndoa. Tukazungumzia asili ya binadamu ambayo kwa kiasi kikubwa, well, ni asili ya binadamu au asili ya mwanaume?
Ni asili ya binadamu.
Asili ya binadamu, si ndio?
Hata mwanamke pia.
Yeah, asili ya binadamu kwamba sio mtu wa mtu mmoja, ila tuna dini na mila na desturi ambazo zimetusukuma kuwa na mpenzi mmoja, kwa sababu hiyo ndio inajenga familia na inajenga jamii. Na kwa hiyo point tukazungumzia kuhusu masuala ya uaminifu, kwamba ni kitu gani kinaweza kufanya mtu akawa mwaminifu kwenye hiyo ndoa ili hiyo ndoa ifanikiwe. Na tumezungumzia vitu vingi hapo ikiwemo vitu vya maadili, kwamba ni muhimu watu kuwa na maadili ambayo yanatokana pengine na dini zetu au na tamaduni na mila zetu ili tuweze kudumu kwenye hii taasisi ya ndoa. Sasa upande wa pili wa mazungumzo tunaenda kuzungumzia zaidi kuhusu hili swala la maadili, na pengine sababu halisi ambazo zinafanya watu wanaingia kwenye ndoa. Tunaamini kwamba pengine tukijua hilo tutaelewa kwa nini watu hawataki kuingia kwenye ndoa, kwa sababu pengine hawana sababu ya kuingia kwenye ndoa. So tuzungumzie kidogo kuhusu maadili, na mimi nataka tuliangalie hili kidogo kwa upana. Tunazungumzia kuhusu maadili kwa maana ya nini sahihi kufanyika na nini ambacho sio sahihi kufanyika, si ndio? What is right and what is wrong. Lakini mimi kwa uelewa wangu, swali la what is right and what is wrong si swala ambalo binadamu walishawahi kukubaliana, na pengine sio swala ambalo binadamu wanaweza kuja kukubaliana kwa namna yoyote ile. Kuna uwezekano kwamba tukakubaliana baadhi ya vitu ambavyo vinachangia sisi kujua nini kizuri au nini kibaya. Kwa mfano, tukiona mtu anapata shida, whether ameumizwa kwa namna moja au nyingine, tunaamini kile ni kitu kibaya kwa sababu wote hatutaki kuumizwa. Huo ni mmoja kati ya mifano ambayo tunaweza tukakubaliana kwamba hichi ni kitu kibaya, lakini in general sense ni ngumu sana kusema, na natolea mfano wa mada ambayo tunaizungumzia, ni ngumu sana kusema kuwa na wanawake wengi kimaadili ni vibaya au ni vizuri, kwa sababu mimi Mjaluo ambaye nimekulia Ujaluoni, nikiona wazazi wangu wakiwa na wanawake wengi siwezi nikaona kwamba lile swala kimaadili ni baya. Na mwingine ambaye amekulia kwenye dini ya Kikristo na akaona wazazi wake au babu zake wakiwa na mke mmoja, kimaadili kwake ni sawa. So tunapozungumzia maadili inapokuja kwenye swala la ndoa, ni nini ambacho tunalenga hapa? Lengo letu hasa ni nini? Nini kitu gani ambacho tuna aim to achieve in terms of what we call maadili? Ni kipi sahihi kinatakiwa kufanyika ambacho wote tuna kama jamii tutakitamani and kukiona kinafanikiwa? Je, ndoa ni masuala ya maadili? Tunaoana ili tutunze maadili, na hayo maadili ni yapi? Ni kipi ambacho ni sahihi kufanyika na kitu ambacho sio sahihi kufanyika, na kwa nini ni sahihi kufanyika na kwa nini sio sahihi kufanyika? Nimeitoa kwa upana ili tuweze kuichambua kwa upana wake. Karibuni.
Asante. Kwanza lazima tukubaliane kwamba ndoa ni tendo jema. Na kila ambaye ana akili timamu na anadhani ni wakati wake sahihi, ni muhimu kuingia kwenye tendo hili, kwa sababu sisi leo tulioko hapa ni matokeo ya watu wawili waliokubaliana kuishi pamoja, wakawa na ndoa na sisi tukapatikana. Kwa hiyo ndoa ni tendo jema.
Naomba nikurudishe hapo nyuma kidogo. Sisi wote ni matokeo ya watu ambao walifanya ngono na tukazaliwa. Umeenda mbele zaidi kusema walikubaliana na wakapendana na wakawa kwenye ndoa. Lakini hiyo is not necessarily right. Si ndio? Kuna watoto ambao wamezaliwa nje ya ndoa. Kuna watoto ambao wamezaliwa kwa matokeo tu ya nini wanaita nini? Nini? One stand.
Mm.
One night stand.
One night.
Mm.
Kuna watoto ambao wamezaliwa as a result of rape, which is very sad by the way, lakini ni uhalisia.
Mm. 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 Mm.
So can you revisit your statement?
Okay. Unajua namna tunavyoipokea na namna tunavyoitafasiri na kuijadili. Mimi kile kitendo cha watu kulala, niongee Kisukuma, wakalalana,
Wakalala. Kabisa.
lile ni tendo, wale tayari ni wanandoa, kitanda hakizai haramu.
Kitanda hakizai haramu. Okay.
Linapokuja sasa kwenye mantiki za kidunia tulizojiwekea, ndio mnataka mlihalalishe, muende pengine kanisani, mfate mila na desturi, watu wakae wawatambue kwamba nyinyi ni wanandoa. Lakini kile kitendo cha kutenda tendo, ile tayari ni ndoa, ndio ndoa yenyewe, kwa sababu ukienda kwenye tafasiri ya ndoa inasema ni muunganiko wa watu wawili waliokubaliana kwa hiari yao.
Ndio ndoa yenyewe.
Kwa hiyo mwanaume kutoka hapa akaenda eneo ambalo wanawake wapo wanatoa hiyo huduma, akafika akamwambia, wakaelewana, tayari wale wamefata maana ya makubaliano ya watu wawili waliokubaliana, wakaenda sehemu wakafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo kuhalalisha ni jambo jingine, na ndio maana wanatokea ama wanapatikana watoto katika mazingira ya namna tofauti tofauti, na wote wanahesabika ni wanadamu walioumbwa kwa mfano wa Mungu.
Okay. Okay.
Sasa tukija kwenye swala la maadili, maadili kwenye ndoa, maadili kwenye mahusiano yamegawanyika katika msingi wa aina mbili: kiimani na kijamii, kwa maana ya asili. Kuna ndoa nyingi zinafungwa bila kufata taratibu za kiimani kwa maana ya kanisani, na ndoa hizo zimedumu. Watu leo wana wajukuu, wana vitukuu. Na kuna ndoa halikadhalika zimefungwa kwa kufata taratibu za kanisani.
Yeah.
Watu wameishi, wamepata watoto, wamepata wajukuu na vitukuu. Sasa kila aina ina msingi wa maadili yake. Ukienda kwenye mila na desturi nyingi za Kiafrika, mwanamke anaandaliwa kuwa mke, mwanamke anaandaliwa kuwa mama, mwanamke anaandaliwa kuwa mlezi. Hii kitu leo imepotea. Kupotea kwake kunapelekea upande mmoja wa haki na wajibu wa kwenye ndoa upoteze mantiki ya eneo ya upande wa pili. Kwa mfano upi? Kama mwanamke alifundishwa na kulelewa kwamba yeye atakuja kuwa mke, mama, mlezi, maana yake mwanaume huyu kwa namna yoyote anajua wajibu wa mwanamke ni kuwa mama, ni kuwa mlezi. Sawa. Sasa anapoanza kukoswa ile hali ya mwanamke kuwa mama, ile hali ya mwanamke kuwa mlezi, anafikiri Na kwa sababu ni nature, atafute pengine eneo jingine ambalo litamfanya apate ile afili kupata ile nafasi ya kuheshimiwa kama baba, na yule mwanamke aonekane mlezi, aonekane mama. Na ndio maana utakuta kwenye haya maneno ya leo, nyumba ndogo inajua kuhudumia. Sio inajua kuhudumia, imeapply nature ya mwanamke alivyolelewa, mwanamke wa Kiafrika, kwamba yeye anawajibika kuandaa chakula cha mume wake, sio tu cha mume wake, cha familia, kwa sababu anaanza hayo akiwa nyumbani kwa wazazi. Kuwa msafi, kuhakikisha nyumba imekuwa safi, kujua leo familia inakula nini na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo nyumba ndogo ikiona kuna gap kule, yenyewe ina cover lile gap. Mwanaume akirudi nyumbani anaambiwa pole, anapokelewa begi, viatu vinawekwa mahala pazuri. Na ndio mwanaume amekuwa akijua hayo ndiyo maadili ya mwanamke. Kwa hiyo kuna gap kubwa sasa hivi la malezi. Leo mimi Malembo, pamoja na kuwa ni mtoto wa kiume ama kijana wa kiume, nimefundishwa kufanya shughuli za jikoni, sio za kike ama za nyumbani. Sawa, nikiwa bado mdogo, kupika, kufua na kadhalika. Leo kuna dada zetu hawajui kupika.
Yeah. Kabisa.
Wanakupa option ya mkatafute chakula ama njoo na chakula huko, mimi leo kwanza sijisikii kupika. Si tu kutokujisikia kupika, pengine inatokea. Lakini option ya kupika si kitu cha maana kwake. Lakini kwenye maadili huku mwanamke kwa asili lile ni moja ya jukumu lake kubwa na la msingi kulitekeleza akiwa kwake, akiwa sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo anapolikosa mwanaume, mwanaume anaanza kulitafuta sehemu nyingine. Kwenye kulitafuta anavunja misingi ya maadili. Yani anatoka kwenye mfumo kwa sababu anahitaji kupata hicho kitu ambacho hakipati. Hilo kwenye jamii.
Malembo, umeongea kitu ambacho nadhani sijui kama tutakuwa tunaingia kwenye mfano na kuondoa hoja yenyewe, lakini nadhani huu mfano ni muhimu sana. Tunaishi kwenye jamii ambayo dada zetu au mama zetu wa leo wako tofauti sana na wale wa kizazi kilichopita. Wanawake hii leo wanaenda shule kama sisi, wanapata degree na ma PhD kama sisi, wana ambitions kama sisi, wanafanya biashara kama sisi, wanakuwa wafanyakazi na mabosi kama sisi,
na wanakuwa wachungaji
na wanakuwa wachungaji kama sisi, pengine hadi maaskofu kama sisi. Hizi nafasi zilikuwa ni za kiume kwa sababu ili uzifanye vizuri lazima kuna baadhi ya vitu inabidi uvi give up nyumbani. Na nasema hiyo lazima kwa sababu ndio jinsi ambavyo ilikuwa au jinsi inavyoonekana kwamba ili uwe mwindaji mzuri inabidi kuwe na mpishi nyumbani, otherwise hauwezi kuwinda vizuri. Lakini sasa kila mtu anaenda porini kuwinda, nyumbani hakuna mpishi. Hauoni kama hatutendi haki kufikiria kwamba wanawake inabidi waende kuwinda na sisi alafu pia warudi nyumbani kupika?
Dunia imebadilika. Kuna namna nyingine unabidi uende na dunia inavyotaka. Na kwa sababu nguvu ya hayo mabadiliko ni makubwa kuliko nguvu ya kuyabakiza hayo mabadiliko. Sasa hivi dunia inataka kila mtu afanye kazi. Wakati historia inatuonyesha mwanaume ndo alikuwa na wajibu wa kufanya kazi na mwanamke alikuwa ni mtu ambaye analea na kupokea matunda ya kazi za mwanaume. Sasa hivi ndugu zetu kama kina Blaza hapa Wakienda Dubai na wanawake nao wanataka waende Dubai.
Of course. Of course.
Lakini wakija kukaa mezani bili analipa mwanaume.
Yeah.
Wakiona kitu kizuri wanataka wanunuliwe, lakini wakisafiri kwenda kwenye biashara wanaenda wote. Sasa dunia imebadilika. Ukiniuliza mimi, je, ni sahihi wafanye kazi? Nitakwambia ni sahihi. Kwa sababu ya haya mabadiliko ninayoyasema. Ni sahihi wafanye biashara, ni sahihi. Jambo linalobaki la msingi ni la mwanaume kucontrol ile hali. Kati ya kumweka mwanamke kwenye nature, kwa maana pamoja na kuwa dunia imebadilika, lakini bado arudi kwenye msingi wa asili. Na hiyo inarudi nyuma kwenye mjadala wetu. Ukimfanya mwanamke wako toka mmeanza mahusiano kuwa rafiki, ni rahisi kumwambia wewe pamoja na kuwa umeajiriwa utabaki kuwa mwanamke, utabaki kuwa mlezi. Wewe pamoja na kuwa unafanya biashara utabaki kuwa mwanamke, utabaki kuwa mlezi.
Lakini hiyo inamfanya mwanamke anakuwa na majukumu mawili though.
Inamfanya anakuwa na majukumu mawili.
Lakini na mwanaume anakuwa na jukumu moja tu.
Mwanaume anakuwa na jukumu moja.
Is that fair?
Naomba niweke vizuri. Ndio maana nasema mimi nakubaliana, lakini pili linabaki swala la mwanaume ni namna gani ana control ile hali kwenye biashara, kwenye ajira. Wanawake wengi wanachokikoswa kwa wanaume wengi, mwanaume siku zote kwenye maisha ya mahusiano ya mwanaume anapaswa kuwa mwalimu kwa mwanamke wake.
Akiwa kilaza je? Sorry.
Ndio hivyo, na sasa hivi vilaza ni wengi. Yaani sisi huko Usukumani tunasema bundi ni wengi kuliko vicheche. Vicheche wana akili, unajua kicheche mjanja mjanja, lakini bundi. Kwa hiyo sasa hivi bundi ni wengi kuliko vicheche. Kwa hiyo vilaza sasa hivi ni wengi, na wingi wao unapelekea hata heshima ya mahusiano ya ndoa isiwepo, kwamba mwanamke wangu ana mshahara, mwanamke wangu mfanya biashara, mtu anaamua amue kuwa anaenda gym ili tu amuonyeshe mwanamke wake ana muscles, anajua style, anajua nini. Unaona mwanamke atapay bili na nini na nini. Ukiona kwenye familia yenu kuna aina hiyo, kama unaweza kukemea, kemea.
Ujue kuna shida.
Ujue shida imeanza, kwa sababu hiyo itaenda ni generation. Akizaliwa mtoto wa yule anaona, Anaona.
anafuata mule mule.
Siku moja kakaangu tulikuwa tunaongea, sijatoka kwenye nandili, najaribu kutoa mifano.
Of course.
Akaniambia kwamba wanaume wengi tumeendelea kupoteza mbegu zetu. Yaani leo mbegu yako unaipeleka wapi ili ikaendelee kumea vizuri? Ukiona vijana wabishi wabishi, alafu asili yao ni sehemu ya watu waliokuwa na misimamo, ujue kuna mbegu katikati hapo ilipotea. Ukiona Ukiona kuna vijana wabishi wabishi,
Iseme tena hiyo. Vijana wabishi wabishi.
Alafu asili yao ni kutoka kanda fulani ambao tunaamini kwa historia zile kanda ni wafanya kazi na nini, Mfano tu.
Kanda ya Ziwa.
Ujue kuna mbegu kati ya wale wazazi wake wawili, kuna mbegu moja ilipotea, ilipelekwa mahala kusiko.
Kanda maalum.
Na ndio maana familia za zamani zilikuwa zinajaribu kuangalia unaenda kuoa wapi, Hii mbegu yetu naipeleka wapi?
Wapi, yeah, okay.
So kurudi kwenye hoja ya msingi, unajua hoja ya msingi ilikuwa ni maadili. Na tulikuwa tunajaribu kuangalia maadili kwenye eneo la asili na maadili kwenye eneo la dini. Sasa eneo la dini leo maadili ndio yameporomoka kuliko kwenye eneo la asili. Wakati eneo la dini leo ilitakiwa iwe msaada mkubwa, kwa sababu imani ni hakika, ni bayana. Kwa watu wakishibishwa imani ya kumaanisha kanisani, wataamini zaidi kuliko ile imani ya asili, kwa sababu imani ya asili imepoteza wale wazee wa kuiongelea. Sasa imani ya kanisani sasa hivi ina watu wengi wa kuihubiri, wa kuisemea. Leo matatizo mengi ya ndoa hayako kwenye ndoa za kimila. Matatizo mengi ya ndoa na mahusiano yako makanisani. Sehemu ambayo ilipaswa ndio iwe sehemu ya kutatua
hizo changamoto.
Gazeti moja hapa nchini liliripoti kuna ndoa 200 kila mwezi zinavunjika. Ukisema ndoa kwa taratibu zetu za Kitanzania ni kwamba zimefungwa kanisani.
Au msikitini, kwenye dini, kwenye taasisi za kidini.
au msikitini, Kwenye taasisi za kidini, sorry. Maana yake kama taasisi za kidini zinaongoza kwa kuwa na tatizo la watu kufunga ndoa na ndoa zinavunjika. Kwa hiyo tatizo liko zaidi kwenye maadili ya kiimani kuliko maadili ya kiasili. Matatizo ya ndoa za kiasili mara nyingi hutatuliwa kiasili.
Mimi bro nikikusikia ni mimi nadhani unachokisema na najua kuna mzungumzaji mwingine hapa na kila nikikusikia nahisi kama unataka kusema kwamba maadili ya dini jinsi yalivyo hayafanyi kazi.
Kabisa.
Yaani jamii tunaweza tukahangaika tukayapigania, tukayafuata, lakini ukweli ni kwamba tukiyaleta kwenye uhalisia, Tukiyapima na yale maadili yetu ya kihalisia, ya kiasili, tunaona kabisa kwamba tukiyafuata yale ya kiasili tunaweza tukawa na pona nzuri zaidi kuliko haya ya kidini.
hayafanyi kazi. Na nitakupa mfano mmoja. Mimi Mkristo, Jumapili naenda kanisani.
Nilijua Jumamosi lakini sawa.
Jumamosi, Jumapili zote naenda kanisani. Eneo mojawapo ambalo huwa namuomba Mungu anisaidie sana ni eneo la nyege.
Kwa sababu zimeumbwa pia.
Zimeumbwa. Yaani namna ya kuzi control na kadhalika. Kwa sababu ni eneo sasa hivi shetani amesimamia ukucha.
Kwa sababu mimi wanajiuliza kwamba wakati Mungu anaumba hizi vitu alikuwa anajua namna ambavyo tutazicontrol au alikuwa anataka tuambie tu kwamba inabidi mzicontrol?
Kwanza nikupe story moja, watu walitaka wajue ni kwa namna gani ni tamu.
Hiyo story itakuwa tamu.
Ni kwa namna gani ni tamu. Hii nataka kuonyesha Mungu anatakiwa atusaidie kwenye eneo hili la nyege. Sasa wakaleta asali.
I know where this is going.
Wakaleta asali, wakaweka bakuli la asali pale, wakamleta na dada, wakamleta na mwanaume. Kwa hiyo mwanaume akaa anapiga huku analamba asali.
Pima kati ya asali na hiki.
Anapima kati ya asali na hiki. Imeenda imeenda, mara mkono ukawa mfupi, haufiki kwenye asali. Haufiki kwenye asali. Haufiki kwenye asali. Akaona isiwe tabu, mkono ukashika Wakashika kiuno.
mama.
Watu wasema, kumbe hii ni tamu kuliko asali. Kwa hiyo Mungu kuna namna alifanya pale, ndio maana nasema dhambi ya zinaa ya ngono kuishinda peke yako ni ngumu. Sasa narudi kanisani. Sasa hivi shetani anaangamiza vijana wengi kupitia ngono. Kwa kanisa kama kufunga na kuomba na kuwasaidia vijana kila Jumapili, itakiwa kuombea nyege.
Okay.
Kwa sababu mtu kama mimi, mtu kama Papi, mtu kama Amos na wengine tunafanya kazi kwa mikono yetu kutafuta hela. Sawa. Kwa hiyo sio tatizo. Tatizo sio kufanya kazi. Tatizo kuna dhambi inatuzidi ambayo inaitwa nyege.
Ikifika hapo kila kitu kinakwama.
Kila kitu kinakwama. Kwa kanisa kama sehemu ya kusaidia ilipaswa isaidie vijana hapo.
Focus hapo.
Kwa hiyo Jumapili kama ni maombi, kama ni watu wale wananyanyuliwaga njooni mbele, au Jumamosi, walitakiwa wanaitwa vijana, tena sio kwa kuficha. Unajua kitu kinachofanya tufeli, Ni pamoja na kulifanya hili tendo kama ni la aibu fulani, la siri na nini.
Siri fulani. Yeah.
Ndio maana mimi nadiriki kusema kwamba moja eneo hata nikifunga na kuomba huwa namwambia Mungu nipunguzie nyege, tamaa. Mimi mwenyewe peke yangu siwezi.
Lakini kwa sababu mimi nakubaliana na wewe, nataka ni challenge kidogo hapo. Pia uwaga pia unaomba kwamba Mungu akupunguzie appetite ya chakula? Jibu ni hapana.
Huwa naomba kama sasa hivi.
Akupunguzie appetite ya chakula?
Naomba nisaidie nikija hapa, unajua chai ya maziwa ya Chef Kile na sukari ni balaa.
Basi sawa, kwa sababu naelewa kwamba tunapozungumzia swala la nyege ni sawa sawa tu na njaa ya chakula. Kwa hiyo ni kwa sababu ni kitu ambacho ni binadamu, ni ubinadamu, ni kuwa binadamu. Being human includes eating and having sex.
Mimi nakuhakikishia akitokea mchungaji hapa akasema lengo lake ni kuwasaidia vijana kwenye eneo la nyege, na akawa anawafanyia maombi na wakathibitisha watu nyege zimepungua na kuisha, wote humu tutaenda kuombewa, kwa sababu ndio eneo karibu wote. Unaona watu wanashika glasi, watu wanainama, watu wanashika simu, wote ni umri
Babu, Babu, ulikuwa na kitu unataka kuongea. Nataka kusikia kidogo.
wote.
Kwenye swala la maadili na ndoa, au tuseme maadili na ndoa, ni namna gani ambavyo ndoa tunaziangalia kwenye maadili, zinakuza maadili au zinaendana na maadili tulionayo?
Sasa unajua naitwa Kile Charles.
Yes sir.
Wananiita babu, sijajua sababu hasa.
Kwa babu.
Sasa unajua nimewasikilizeni kwa muda mrefu na nikawa ninadondoa hapa mbili tatu, na tumetoka kuzungumzia ndoa na sasa tuko kwenye ndoa lakini tukihusisha na maadili.
Yes.
Sasa kwa sisi ni Waafrika kwanza, tunaanzia hapo.
Yeah.
Maadili ya Mwafrika yalishikiliwa na utamaduni wetu na mila na desturi zetu. Na katika kipindi hicho tulikuwa hatuna neno dhambi.
Yeah.
Kwa maana hiyo lile ambalo lilikuwa ni katazo tuliambiwa hicho kitu kukifanya ni mwiko. Na tuliuheshimu mwiko kwa sababu tuliambiwa kama umeambiwa kumlala dada yako ni mwiko, tulisimamia hapo na haikuwahi kuwa shida tena.
Tabu. Kabisa. Kabisa.
Na wale ambao walifanya hilo tukio kuna namna waliadhibiwa kwa taratibu za kimila. Sawa bwana.
Yeah.
Na mambo yamekuja kuharibika baada ya kutambulishwa na dini zingine ambazo zilitutoa katika mambo yetu ya kimila, tukaanza kufuata dhambi, tukaanza kuambiwa hiki ni dhambi. Kwa hivyo tukaenda kwa utaratibu ule. Na ukitaka kuamini kwamba dini ni bidhaa tu ama kama chama cha siasa, tazama ambavyo inafeli kuwaweka vijana katika utaratibu sahihi. Sasa tukisema tunataka maadili yakae vizuri, zamani lilikuwa ni swala la jamii nzima, tunasimamia hilo swala. Lakini sasa kutokana na maendeleo na mambo ya civilization, mambo yamebadilika sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi sio mambo ya jamii tena. Nafikiri labda umweke Malembo pale, yeye na familia yake aamue kwamba mimi familia yangu nitaikuza katika utaratibu huu, kwa sababu sio kijamii tena.
Yeah.
Nao utafaulu vipi kama ukiamua kuitunza familia yako kwa utaratibu wako? Labda niseme umeamua kufuata mila zenu kule ulikotoka na ukawakuza hivyo, manake ni kwamba unatengeneza watu ambao watakuja kuwa the winning team katika society yao kama wakiwa wamekuwa katika maadili sahihi, si ndivyo?
Okay. Okay.
Kwa hivyo suala la maadili inaingia kwenye ndoa kwa kiasi
Kwa ni malezi yanakuwa ni sehemu muhimu ya tunachokizungumzia hapa.
tunachokizungumzia hapa, kwa sababu Kiafrika vijana walipokuwa wanakuwa walikuzwa katika community, na wanapokuwa katika, walikuwa wanachukua vijana wa rika moja wanaenda jando kule wanatahiriwa, and then katika kipindi cha mwezi mzima wanakuwa kule wakifundishwa wanaume.
Yeah. Jando.
Na majukumu ya kiwanaume.
Wanakuwa initiated from boys to men.
Na wanaporudi nyumbani wakina mama huwafanyia sherehe kwamba mwanangu amekuwa. Na kawaida kama alikuwa analala kwenye nyumba moja na wazazi wake, akirudi anasetiwa rumu yake, anaambiwa chumba chako ni kile.
Ujaluoni kule tunaita simba.
Anakuwa anakaa pale na anakuwa na mara anaporudi hata level ya heshima inapanda kati ya ndugu zake wengine walioko pale kama ni wa kike. Kwa sababu gani? Ni mwanaume. Sasa ameshaambiwa wewe ni mwanaume na ameshaambiwa jinsi gani ya kuishi na mwanamke. Sasa leo mkazungumzia kuhusu haki za wanawake na kufanya kazi kwamba ni jambo la heri. Mimi siafiki mwanamke kufanya kazi. Kwa sababu duniani hapa hakuna mtu mwenye jukumu kubwa kama mwanamke. Jukumu la kumpata mimba, kuitunza ikakamilika baada ya miezi 9 apate mtoto, amtunze huyu mtoto aje akamilike kufaa kuwa katika society na kuendeleza kuijenga hiyo society yao. Unanielewa?
Okay.
Sasa hilo ni jukumu ambalo la mwanamke, na kwa namna yoyote ile ambavyo mtalifanya, mwanaume hawezi kulifanya hilo jukumu la kubeba mimba.
Of course.
Kwa hiyo wanaume mnaposhangilia wanawake kufanya kazi, maana yake mnafurahia majukumu yenu kusaidiwa, lakini nyinyi hamwezi kubeba mimba leo. Kama ni rahisi, basi na nyinyi bebeni mimba. Haiwezekani, kwa sababu ni majukumu mawili tofauti, kwa sababu ni ngumu sana.
So nataka tuelewane kidogo hapa na wanaotusikiliza pia watufuatilie vizuri. Kwa sababu mwanamke ana jukumu la kiasili la kubeba mimba.
kubwa Ndio.
Maana yake ni kwamba jukumu la kijamii la kutafuta kwa ajili ya familia automatically linapungua au linaisha kwake.
Nisikilize vizuri sana. Jukumu kubwa la mwanamke duniani ni kupurify generations. Katika Kufanya better generation each time anapozaliwa kiumbe.
Purify.
Kwa hivyo unisikilize vizuri. Mwanamke, nilishazungumza sana na marafiki zangu hichi kitu. Mwanamke anapotongozwa na wanaume haimaanishi yeye ni mzuri sana. Mwanamke kutongozwa na wanaume wengi ni yeye kupata nafasi ya kuchagua dume sahihi, The right breed.
The right breed.
Na ndio maana wanawake their natural instincts ziko very strong. Unapomtongoza mwanamke anakuwa anajua right away unachokitaka. Na yeye anatakiwa aangalie huyu mtu ni wa kaliba gani, ana afya, anafanya kazi, yani vitu ambavyo ni promising kwa kizazi chake. Na ndio atakayemruhusu ampande kupata mbegu iliyokuwa bora.
Bora.
Kwa maana hiyo kuna wanaume wapo hapa duniani hawatakiwi hata kuzaa, wanatakiwa wafanye kazi, wafe, waondoke.
Hii.
Sio lazima kila mwanaume azae, kwa sababu ni mbegu dhaifu.
Because they are weak.
Mbegu dhaifu hazitakiwi kuendelea kuzalisha. Sasa bahati mbaya sana wanawake, Najua hivi vitu ni vigumu sana.
Na maswali mengi sana lakini. No, lakini twende.
Sasa basi, wetu nirudi kwanza kwenye jukumu la mwanamke. Akishapata hiyo mbegu sahihi, anatakiwa aitunze, ni kutunza ile mimba. Ndio maana tunarudi kwenye makuzi ya mtoto wa kike. Na anatakiwa aanze kubeba mimba lini ili kuhakikisha anazaa kilichokuwa bora. Nakupa ukweli ambao wengi hamuupendi kutokana na maendeleo mlioyapata. Binti aliyetunzwa vizuri anatakiwa aanze kutoa watoto mara anapofikisha miaka 15. Na katika kipindi hiki mwanamke anakuwa na gap la miaka 10 la kuweza kuzaa watoto. Kwa maana hiyo anaweza kutuzalia watoto 10. By the age of 25 anakuwa amemaliza kuzaa.
Okay, pause there for a minute. So you are suggesting kwamba mtoto aliyezaliwa na binti wa miaka 16 is better off than mtoto aliyezaliwa na mwanamke wa miaka 30.
Ndio mama mwenye miaka 26, 27 kabisa, 100%.
Alishakula rushachoma nyingi.
Wewe utanielewa taratibu.
Makange.
Naomba nikueleweshe taratibu.
Wait, is that scientifically proven au ni
Kabisa. Yaani nakueleza vitu ambavyo vimeharibiwa na the so called maendeleo.
Samahani kile labda ningekuongezea kidogo kwa sababu nimeinteract kidogo. Yaani kwamba kile anachokisema kwamba the best and healthy reproductive woman ni pale anapokuwa na umri mdogo. Kwa sababu gani? Hebu leo angalia, ukicheza kidogo na mtoto ambaye yuko chini ya miaka 20, kupata kwake 18, kupata kwake mimba ni very fast.
18. Lakini tuishi kwa mfano.
Kuliko
Nadhani mifano inasaidia zaidi. Wewe sasa hivi ndugu yangu Amos, unao wa miaka 30 na ngapi? Ili tujue ikitokea bahati nzuri uzito ukashikwa utatoa mbegu iliyo bora au ndio makange?
Kwa bahati mbaya unachokisema sikielewi, sijui hiyo rekodi umetoa wapi.
Naomba Chef Kia tuendelee. Tukasikiliza. Tukasikiliza vizuri sana.
Babu, mimi hii point iliyosemwa sasa hivi I'm very curious. Nataka nielewe vizuri kwa sababu tunazungumzia engo mbili.
Mwendesha mjadala. Unajua tunaongea vitu hapa vya kutusaidia na kusaidiana wote.
Of course, of course, Of course.
Tusiwe wazuri kuongea na kutoa mifano. Inapogeuka kuja sisi tuwe wa mfano, Tunasema sisikii sauti.
Tunakimbia.
Tunasema mbegu nzuri ni miaka 20 kushuka chini. Na sisi humu wote tunao. Ndio swali la msingi kwa ndugu yetu, yeye anao wa chini ya miaka 20 au ndio ikitokea sasa hivi akashika ujauzito itatoka hiyo mbegu anayoisema
Labda Nadhani unamaanisha kwa mwanamke.
Mimi nataka mnielewe vizuri sana. Kule kijijini wote kama mmebahatika kukua, unakumbuka Abrahamu alitoa mfano wa ng'ombe, nilimfundisha hicho kitu. Tunafanyaga hivi, ng'ombe akiwa kwenye hiti tunasema peleka kwa mzee fulani, peleka kwa mzee Marembo ana dume nzuri. Na unaweza kuta pale nyumbani kwako una dume. Kwa nini unaenda kutafuta dume la mzee Marembo? Ili upate the best breed.
The best breed, yeah. Of course, Of course.
Si ndio? The same apply to human beings. Bahati mbaya sana binadamu pekee ndo amekuwa mpuuzi kwenye swala la kujali kizazi kinachofuata.
Yeah. Okay.
Only few societies zinazojitambua ndio zimekuwa makini kwenye kujua mtoto wetu akazaliwe na nani na nani. Sasa hapa kuna kitu kimoja ambacho kinawavuruga watu, na hichi kitu tunaweza tukafikiria ni uongo, lakini ukweli kimewekwa kwetu ili tuvurugane. The so called love. Neno love ni upuuzi tu.
Uongo mkubwa kabisa.
Aha. Sasa hapa ndo pazuri. Hapa ndo patamu. Hapa ndo patamu kwa sababu Brother Marembo amezungumzia kwamba ndoa ni matokeo ya upendo. Wewe bro unasema kwamba ndoa hiyo upendo kwanza is a myth, lakini mahusiano yanatokana na unasema nini, the survival of the fittest pengine labda sasa.
Tutarudi kwenye upendo anaozungumzia
Okay. Napenda nisikie hii.
It's not about love.
Okay. Okay.
It's about the well-being of the society.
Okay.
Wewe kutoka hapo ukaenda kuoa mtoto masikini duni kabisa, eti nampenda, ni ujinga, kwa sababu unaendeleza umasikini katika society yako.
Ooh.
Umeelewa? Si kitu kibaya kwa society kuwa na watu masikini.
He has a point though.
Wewe unaona leo juzi tulikuwa tunamshangaa the Aga Khan. Aga Khan ni society ambayo iliamua kupurify generation yao na ikatuma watoto wa kiume wakaoe mabinti wa kizungu za kifalme.
Yeah.
Umenielewa?
Okay.
Kwa hiyo maskini waone na maskini wenzao.
Kwa sababu
No, endelea, endelea.
Sasa Sasa nataka tu uelewe hapa, ninaenda juu juu kwa sababu nitaka nikwambie, ninarudi kwenye pointi yangu ya majukumu.
You have a very good point.
Mwanamke hataki kufanya kazi kwa sababu ana kazi ngumu mno.
Okay.
Mpaka aje atuachilie kijana yuko kwenye jamii anatumika.
Yeah.
Abebe ile mimba aitunze. Kuna utaratibu wa kubeba mimba na tuhakikishe iko salama.
Yeah.
Azaliwe mtoto akiwa salama.
Yep.
Atoke na akue afae kwenye jamii.
Awe na akili timamu.
Ndio maana Afrika ilikuwa vizuri sana before colonialism. Tulikuwa tukipata mtoto mdhaifu wanamalizana naye pale na haliwi tatizo. Ndio maana we had a society, huwezi kukuta kilema.
Point of interaction jamani. Interaction kidogo.
Okay, wait, okay.
Interaction kidogo. Kidogo. Ninapenda kumsapoti babu kwa sababu anaongea vitu ambavyo Nilivyosema mara ya kwanza kwamba ndoa ni utamaduni. Unapoongelea utamaduni, unaongelea mifumo tofauti tofauti kwenye jamii, kwamba hawa watu wana utamaduni wa kulima viazi, hawa watu wana utamaduni wa kuoana wenyewe kwa wenyewe, hawa watu wana utamaduni fulani. Kuna tamaduni ambapo wewe unaweza ukamuoa binamu yako. Ndio maana wanasema namsapoti kile kwa pointi kwamba kuna jamii zingine sio za kuoa. Kuna jamii zingine zinajibana kwamba usioe sehemu fulani kwa sababu kuna kitu ambacho wamekiweka kwa ajili ya kuboresha ile jamii yao, Kupreserve.
Kupreserve.
Sasa hiyo pointi naomba tuichukue kama pointi serious sana.
Sawa.
Narudisha mjadala
Brother Malembo. Kuna vitu amezungumzia hapa, brother, nadhani unataka
Tukija kwenye uhalisia wa maisha, watu wote hapa tulivyoanza ngono, kufanya tendo la ndoa au mapenzi, tulianza na watu maskini. Tulifanya ngono na watu maskini na tulizifanya kimaskini vichakani, mapolini, kwenye mapagala.
Sawa.
Kwa hiyo mimi sitaki kuamini leo kwa sababu tuna hali fulani za maisha, tunapaswa tuseme kwenda kuoa kwenye familia maskini ni kutengeneza umaskini. Umaskini ni fikra.
Okay.
Umaskini sio kitu kwamba kimewekwa kwenye ile familia kwamba unaenda kukibeba. Umaskini ni mtazamo.
Mindset. Yeah.
Umaskini wa Afrika leo ni mtazamo uliojengwa, sio uhalisia wa umaskini tulionao.
Yeah.
Nakubaliana na kakaangu kwenye swala la mbegu. Lakini kwenye swala la familia ina nini, hilo sikubaliani nalo. Mbegu ni mantiki, mbegu ni kizazi. Leo tuna bara la Afrika tunapigia kelele tunapoteza mbegu za asili. Na ni matokeo ya sasa tunakula vyakula vinavyotengeneza magonjwa yasiyoambukizwa mengi.
Yeah, kwa sababu ya artificial seeds.
Yes.
Yeah.
Alikadhalika kwenye mbegu naipeleka wapi? Na ndio maana niliuliza swali la msingi. Sisi tunaojadili hapa ni mifano ya kwamba tunavyochovya chovya huko, tunachovya kwenye hiyo age.
Lakini ngoja ni play a devil advocate here. Kwa sababu nachomsikia anachokisema ni kwamba kwenye hilo swala la mbegu na swala la ngono na umaskini, ni kwa sababu yeye anaamini kwamba umaskini pia unaweza ukawa ni sehemu ya who a person is. Sawa, it's kama ulivyosema wewe, it's a mindset. Lakini hiyo mindset unfortunately probably inaweza ikawa hereditary, yani ile inaambukiza, yani inatoka kwenye kizazi kimoja kwenda kwenye kizazi kingine. Katika namna ambavyo
Kama inavyoambukizwa.
Kama mtu ni maskini, manake there's more, kama mtoto wa kiume ni maskini, there's more likely mtoto wake pia akawa maskini, kwa sababu pengine labda umaskini wake umechangiwa na uvivu, character ambayo inaweza ikahamishwa kwa mtoto naye akawa mvivu na akawa maskini. Kwa hiyo mwanamke anaangalia kama huyu mwanamume ni maskini, pengine ni kwa sababu ya uvivu, na huyu mwanaume ni tajiri ni kwa sababu he works hard. Kwa hiyo I would rather have a baby na huyu ambaye ni tajiri kwa sababu he works hard kuliko kuwa na huyu ambaye ni maskini kwa sababu pengine hata mtoto nitakalolizaa pia litakuwa
the same.
Na wapo watu waliofanikiwa vizuri wao, lakini watoto wao walikuja kuwa maskini.
Malembo, hayo ni malezi.
Alikadhalika hata huku kwenye umaskini wa kipato.
Malembo, nisikilize basi ndugu yangu. Mimi naelewa utetezi wako. Tunaposema ni lazima ichaguliwe generation sahihi na mwanamke, kwa sababu wewe kazi yako ni kutongoza. Haijalishi unatongoza nani. Na ndio maana ni rahisi sana kukuta kichaa na mimba ya bahati mbaya na amepewa mimba na mtu mwenye akili. Lakini you'll never find Mwanaume kichaa amemtia mimba mwanamke kwa sababu mwanamke anachagua nani amtie. Umenielewa brother? Kama mwanamke akiamua, wakiamua leo wanawake wote hawatolala na mbegu dhaifu, maana yake kile kizazi kitakuwa eliminated. Tutaishia kuwa na kizazi
Sasa
Survival of the
chochote.
bahati mbaya mwanamke akuumbwa kuwa na akili hizo unazotamani awe nazo.
fittest.
Hapana, nitakubishia kwa sababu
Na ndio maana sisi ukifuata historia ni matokeo ya baba zetu.
Sasa unajua, ngoja unajua Marembo, haya mambo ni generational. Kila generation inaenda
Naomba nipate kahawa strong.
Nakuletea, endelea.
Sio double, single, lakini strong na maji.
Single nakuletea.
Extra.
Au piga extra.
Haya mambo ni generational.
Na kwa sababu tuko kwa Chef Kile, tukihisi njaa pia naamini
Tangia vizazi,
Of course.
tutakula. Huu mjadala unajua.
Of course, of course, of course. Hapa ni kwa babu, kila kitu is available.
Umenyelewa? Vizazi vinaenda vikikua. Instincts ambazo wanawake wanazo, we mwanaume hauna. Tunasema ni wadhaifu, lakini they are stronger than us kwa asilimia nyingi sana. Naomba nikwambie haya nayazungumza, tukipata sauti ya mwanamke atakwambia unachokisema si kweli, kwamba wao wamekaa kudanganyika tu.
Wanawake ni dhaifu kaka.
Hapana, mwanamke sio dhaifu linapokuja swala la mbegu gani azae nayo.
Mfano Tanzania tunao mkubwa kabisa. Wanawake ni dhaifu au sio dhaifu?
Hapa, ngoja, unajua tofautisha kitu kimoja.
Oh oh. Oh oh.
Unapomwita mwanamke dhaifu ni katika majukumu gani uliompa?
Oh oh.
Na unaposema mbegu kwenye umaskini,
Marembo, hoja yangu ilikuwa
ni mantiki ya
Hebu mwambie hoja
hapana.
kifikra.
vizuri.
Hoja yangu ilikuwa mwanamke anapochagua the right breed hawezi kuchagua maskini naturally, labda kwa mazingira mengine.
Kwa maskini kwa maskini, wafupi kwa wafupi, warefu kwa warefu.
Yaani anachomaanisha ni kwamba hata kule kwa maskini maskini wenyewe atatafuta yule ambaye kidogo ni afadhali.
Kwa sababu ngoja nikupe mfano wa kutumia mnyama. Mbwa akilia ule mlio wa uu, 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 zamani kwa nafikiria ni uchawi, lakini kimsingi mbwa akilia vile ni yupo kwenye joto. Na ndio maana kama ni mtaani madume yote from all over that place yataenda ile location. Unanisikia brother?
Nakusikia vizuri.
Lakini fanya uchunguzi wako, lile jike halitopandwa na dume kwa sababu linaweza kuwapiga wengine, litapandwa na dume ambalo lile jike limechagua. Now if you isolate that mbwa wa kiume, utakuta ni mbwa ambaye yuko better among those ambazo ziko pale.
Swali la msingi. Haya ndio yanasababisha maadili kwenye ndoa yapotee, kwa sababu ndio ilikuwa hoja ya msingi.
Narudi kwenye maadili. Kwa nini yanakuwa shida maadili? Unajua hii hoja ni ndefu sana, ndio maana ukasema tuongee. Kwa nini inakuwa shida kwenye maadili? Asante sana. Nilianza kwa kueleza majukumu ya mwanamke ambayo sasa hivi tunataka mwanamke tumeruhusu kwamba aendelee kuzaa lakini afanye na kazi.
Yamepotea.
Wakati sisi wanaume hatujaingia kwenye kuzaa tukafanya na kazi.
Lakini mmeingia kwenye ushoga.
Subiri taratibu. Wewe mwanaume hata afanye ushoga ni kwamba hawezi kureproduce. Hata anywe zile estrogen za kutosha hawezi kubeba mimba. Unanielewa brother?
Niliwaambia wivu.
Narudi kwenye maadili.
Tamaa zinawatoa.
Subiri. Nataka niseme maadili yameharibikia wapi? Maadili yameharibika kumwacha mwanamke aendelee kutimiza wajibu wake, alafu tukamtaka afanye na kazi. Wanaume wamekataa majukumu yao, wanataka tu wapate sehemu ya kutia na kutia mbegu afu wakimbie, pasi kujumuika katika makuzi ya ule mtoto ama kuwajibika katika ulezi wa ule mtoto, kwa sababu ule mwanamke ili aweze kutimiza ile jukumu la kumtunza ule mtoto anatakiwa apate uhakika wa pakulala, pakula, pakupata tiba na kupata mavazi. Ni wajibu wa mwanaume kutimiza hilo. Maadili yanabomoka pale mwanaume anapokuwa hatimizi. Marembo, umeweka mimba pale, huwajibiki kutunza, lakini Stani anataka utamu. Yule binti inabidi ampe Stani utamu ili aweze kupata chochote cha kumlisha mtoto.
Makofi kwa utamu, makofi kwa utamu.
Sawa.
Utamu uheshimiwe.
Sasa mimi nina swali. Mimi kiukweli nakubaliana. Okay. So Mike iwe mbali.
Amos.
Mimi babu, Kwanza umeongea kitu cha msingi sana na nadhani this is very important. Eh? We need to address this. Na ndio ilikuwa swali langu muda ule, Brother Malembo, kama unakumbuka, kwamba tunapokuja kwenye swala la majukumu, wote tunajua kwamba jukumu la asili la mwanaume ni ku provide, ni kwenda kutafuta na kuleta nyumbani ili watu wale, washibe, waishi. Na ndio maana kama anavyosema mzee Babu hapa, wanawake waga wanaangalia who is the best to do that ili aweze kubreed naye, si ndio? Lakini tunaishi katika jamii ambayo tumeruhusu na pengine tunataka wanawake waweze pia kutoka out there, waende wakasome, wakafanye kazi, waka earn, waweze kucontribute. At the same time tunategemea pia wao wazae na walee, na ndio maana likawa swali langu kwamba kwa mantiki hiyo, do we have double standards? Hatuoni kama tunawapa wanawake majukumu makubwa zaidi kuliko ambayo tunategemea? Kitu ambacho nadhani wewe unachokisema ni kwamba ni sahihi, si ndio? Like that we are wrong, we are wrong, tunakosea kwa sababu tumewapa wanawake majukumu zaidi ya yale ambayo walitakiwa wawe nayo in the first place. Sasa tuko hapa, eh? Tuko hapa leo, hatuwezi kurudi nyuma, hatuwezi kurudi katika dunia ambayo wanawake wanakaa ndani wanalea tu, kwa sababu hatuko porini ambako tunawinda, kwamba kinachoenda kuleta hela sasa hivi sio physical power.
Kabisa.
Kimsingi tukubaliane tu hilo, si ndio?
Kabisa.
Yani sisi wote hapa tulipo tuna maisha mazuri pengine kulingana na kazi zetu, lakini hakuna mtu ambaye anaenda anapigana nguvu ya kivita, yani ya physical, ili kupata hela. Wote tunatumia akili. You're using your talent. Kila mtu anatumia akili yake kupata pesa, kitu ambacho hata wanawake wanaweza kukifanya, na sidhani kama kuna chochote cha kuwazuia kufanya hicho. Sasa swali la msingi ni kwamba who is paying women for being mothers, for being wapishi na yani, kwa mfano tukisema tunagawana majukumu, Kwamba mimi mwanaume nitaenda nitafanya kazi, nitapata pesa, kazi yangu inanilipa. Kama kazi yangu inanilipa, huyu ambaye anabaki nyumbani kupika, yeye analipwa na nani na anatakiwa alipweje?
So naomba nijibu kabla Malembo. Naomba nimueleze Malembo dakika moja atarudi.
Kuna mtu mwingine pia anatakiwa achangie.
Nataka niseme kitu kimoja tu alafu nitaachia waendelee. Malembo alisema kuna mabadiliko. Tumeingia katika mabadiliko ambayo somehow hatuwezi kurudi tena nyuma.
Of course.
Ehe, ndipo pale nikatia pointi yangu moja. Zamani ilikuwa ni community case. Sasa hivi nafaa iwe individual case. Yaani mimi kile na familia yangu nimeamua mama atakaa nyumbani, nitatimiza wajibu wangu kuhakikisha mama mtoto wangu anaishi vizuri, mazingira yao ni mazuri, na naweza kumwambia kwa sababu dunia inavyotaka, mke wangu ana vikoba na vitu vingine, I'll be paying her.
Oh, you will be paying your woman for staying at home.
Yes.
Ah, okay.
Kwa sababu hiyo ni setup yangu mimi.
Okay.
Sitaki iwe setup yako wewe, sitaki iwe ya Malembo, sitaki iwe jamani,
Kuna mtu ameguna.
Mambo yamekuwa magumu.
sijui kama mmenielewa.
Mimi nimekuelewa vizuri sana kwamba ni
Nimesema
Ya kwake.
Kulipana tena.
utaratibu wa individual.
sasa hivi haiwezi kuwa kwenye society nzima. Ni utaratibu wangu mimi.
Yeah.
Na kuna watu mimi nawajua wanawalipa wake zao.
Kwa sababu lengo langu ni nini? Watoto wangu wapate muda wa kutosha
Wapo nyumbani.
Yeah.
Sana mama.
na mama yao.
Mama yao, yeah. Wapate malezi.
Kwa sababu gani? Unajua ukichukulia poa, tuseme tumeamua kuchukulia poa hivyo ambavyo mnasema ni sawa. Watoto wetu wanalelewa na nani siku hizi?
Yeah. You're making a good point.
Wewe unachukua dem house
You're making a good point.
Yaani unamlipa mke wako kwa ajili ya kukulelea watoto
girl huko.
So
wako.
Haujanielewa. Kuna kitu hujaelewa hapa.
yeye amesema yeye
Yeye alimtolea mahali.
Nimesema
anachokiamini yeye kwamba wewe umesema
kwa sababu mke wangu anataka kwenda saluni, anataka kutengeneza nywele, ile pesa ninayompa ndo hiyo.
Yeah. Yeah.
Kwa nini Stani umlipe?
Anataka kujenga.
No. So narudi kwenye logic. Amemention kitu kimoja. Haja generalize. Amesema yeye. So unajua way back tukirudi kwenye misingi halisi ya ndoa, ndoa imekuwa globalized sana. Utandawazi umeingia kila sehemu. Dunia imemove na utandawazi. Lakini kuna taasisi mojawapo ikiwa ni ndoa, imegoma kwenda na utandawazi. Ndio maana tunashangaa sana ndoa za mikataba.
Yeah.
Tunakuwa wow, no way. Mwanamke watu wakisaini zile prenup, si prenup mnaziita zile.
Bye.
Ah, okay. Watu wakiwa wanavaa zile wana nani na zile prenup nini, huwa tunashangaa sana.
Tulia basi, chukua na wewe.
Like kwa nini inakuwa hivyo? So basically mimi nadhani kama taasisi ya ndoa Vitu vingine vyote vimedevelop.
Yeah.
Taasisi ya ndoa lazima iende na usasa. Kwa sasa tunapofika kwenye usasa, kuna makundi mawili. Lazima tukubaliane, hatuwezi kuwa na kundi moja. Kuna wale ambao tunaamua kubaki the old way, kwamba mimi mwanamke, okay, shida ni pesa, nitaitafuta, nitakulipa, nitakutolea mahari, nitakulipia ng'ombe, nitakulipa basics, I will do everything. Na tunaona familia nyingi hapa mjini za Kihindi zikiishi hivyo.
Sasa
Mwanamke wa tajiri fulani wa Kihindi hamuoni mke fulani, lakini they stay house, they get every car, wanaenda saluni, wana hela, they get all the access. Na ndio core values ziko hivyo. Tukija kwa sisi wengine pia, nikivaa uhalisia mwingine ambao tunaamini kwamba wote tunatoka chakalike, lazima tukubali na hizo challenges.
Labda mimi najaribu kufanya uchechemuzi ili tuone tunawafikia wapi. Na mwendesha mjadala, labda tuseme hivi sasa. Tumeshaona namna nyingi za maadili yalivyopotea.
Yeah.
Labda mjadala wetu tuusogeze mbele kwa kusema kwa hali ilivyofikia na changamoto za kimaadili zilivyo leo, uwepo wa utandawazi na kadhalika na kadhalika, Tanzania, Afrika, tunahitaji kwenda na maadili ya sasa ya kiteknolojia. Tunahitaji kuwa na mahusiano ya aina gani na ndoa ya aina gani? Tutoke sasa, tumeshaziona changamoto. Mwenzetu ametupa aina ya direction ambayo yeye anaiona ni sahihi
kwake.
Na mara nyingi baada ya muda inakuwa ni tabia kwenye jamii. Unajua haya leo yote tunayoyaona ni matokeo ya mtu mmoja alisema mimi hiyo njia hii.
Yeah.
Baada ya muda akawa na wafuasi
wakakubaliana naye,
wakaadapt hiyo hali. Sasa tunaporuhusu watu waadapti tabia zetu, tufikirie miaka 10 ijayo, ile kitu unaoitengeneza wewe itakuwa na matokeo gani? Sasa mimi nadhani mwendesha mjadala, tushift kwenye mjadala wetu, twende kwamba nini kifanyike, za aina gani, tunahitaji mahusiano ya aina gani sasa kulingana na maadili ya kiteknolojia tulionayo sasa hivi.
Tunataka ndoa ya namna gani? Okay. Yeah.
Sawa, kulingana na hali halisi ya changamoto zilizopo sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Yeah,
Yeah. Yeah. Nadhani hiyo ni segue nzuri sana ya sio tu kufunga huu mjadala wa sasa hivi, lakini kuendelea kwenye mjadala nyingine, kwa sababu tumemaliza saa nyingine ya pili ya sehemu ya mjadala na Yeah, of course.
Ningeomba kidogo.
Unaenda kumalizia.
Nimalizie kidogo.
Na nadhani unapomalizia utupeleke sasa kwenye nini ambacho tunatakiwa tufanye. Tumeshajua kwamba kuna shida ya vijana kuoa au kuna shida ya ndoa tulizonazo. Tumeshaelewa kwamba kuna shida za kimaadili kuhusu ndoa tulizonazo. Sasa hivi tunataka kuelekea ni kwamba tunafanya nini? Kwa sababu tukichukulia tu mfano mdogo wa sisi wanaume ambao tuko hapa, wenye ndoa washaondoka. Kwa hiyo hiyo inaonyesha Ni namna gani inabidi tuwe na suluhisho la hii mada.
wawepo hapa wafanye nini? Ili iweje? Wakapokelee simu nje.
Watutaje majina.
Watutaje majina.
Niko na marembo.
Waambiwe kama urudi sasa hivi usirudi mpaka kesho.
Waseme niko na marembo.
Waseme niko na marembo.
Na wewe uchukiwe.
Na mimi nichukiwe.
Unamchelewesha mume wa mtu kurudi.
Wakae hapa kufanya nini? Wasiende kuangalia taarifa ya habari na kucheza na watoto.
Wakalale.
Karibu.
Mimi na changamoto kubwa sana ukizungumzia mijadala ambayo sisi wa Afrika tunaifanya kwa mtazamo wa dunia. Tunakuwa tunasahau vitu kadhaa ambavyo vipo na ni reality. Vitu vyote tunavyoviongelea sasa hivi, mambo ya ndoa, mambo ya dini, mambo ya nini na nini na nini, hivi ni vitu ambavyo viko na effect globally. Sisi wa Afrika tunashindwa kuelewa, je, nyuma ya hivi vitu vyote kuna nani? Kwa mfano, ukiongelea swala la social media, leo ukiangalia dunia nzima ina bahari Imepitishwa fiber kwa ajili ya watu waweze kuwasiliana.
Yeah.
Lakini tukiongea ukweli, ni ajenda ambazo ni watu kadhaa wamekuja nazo, wanataka ku take over control ya dunia.
Internet fiber.
Yes.
Okay.
Wanataka ku take control ya dunia, kuishape dunia wanavyoitaka wao ionekane. Sasa tunapokuwa tunaongelea mambo ya ndoa, tunaona tumeongelea Kiafrika zaidi. Tunaongelea leo mambo ya ndoa, lakini tunaongelea kizungu zaidi kwamba mke mmoja. Lakini popularity ya ukweli ni kwamba tumeshift kwenye uhalisia wetu, tumeenda kwenye uhalisia ambao sio. Kwa hiyo mwisho wa siku Unanielewa?
Nimeanza kuelewa.
Mwisho wa siku, je, huu uhalisia ambao sio wa kwetu, ni nani yupo nyuma yake na ni kwa madhumuni gani? Dunia leo imeshifti kutuambia sisi kwamba bwana, kuna ajenda zaidi ya mbili. Na hichi kitu kimekuwa ni outcome ya dunia nzima. Mmeona hata nyie.
Yeah.
Leo Trump analiongelea hilo swala.
Yeah.
Lakini na Afrika walikuwa nao wanaendelea, kuna nchi nyingi za Kiafrika ambazo zimeendelea kuamini ile ideology kwamba ni ya ukweli. Je, tujiulize ni nani yuko nyuma ya hivyo vitu?
Kwa hiyo unachosema ni kwamba tunapofikiria kuhusu when we are looking forward kwenye solution, tusiangalie mifumo ambayo tumeletewa ya namna ambavyo ndoa inatakiwa iwe.
Yes.
Turudi kwenye mifumo yetu ya Kiafrika, tuangalie namna ambavyo ndoa zilikuwa na tuadapt hivyo, yani turudi kwenye mifumo ambayo ndoa zilikuwa zamani.
Ndio maana ndio maana katika huu mjadala kipindi nimepewa nafasi ya kuongea, mtu nafikiri nilikuwa mtu wa tatu, mara yangu ya kwanza niliwaambia ndoa ni utamaduni.
Sio ndoa ambazo tumetoa na Okay.
Ndio maana nikasema
Sasa najua tutaliongelea zaidi.
Kwa hiyo tunavyokuja sasa tunaongea tufanye nini?
Yeah.
Tuangalie hizi jamii zetu jinsi zilivyokuwa zikiishi na impact yake ilikuwa vipi. Tunaona mpaka leo tunaweza tukafanya statistical analysis.
Yeah.
Tunaona kabisa ndugu yetu ametuambia hapa kuna gazeti lilitoa statistics linasema Dar es Salaam kila mwezi zinavunjika ndoa 200.
Yeah.
Na hawa ndio tunaokutana nao.
Yeah.
Kwa hiyo tukitaka tupate solution ya mambo ambayo tunajadili sasa hivi,
ndio
Yeah.
inabidi tuangalie mustakabali mzima wa sisi tulikuwa vipi katika utamaduni wetu kwenye swala la ndoa.
Tulikuwa wapi? Yeah. Yeah.
Ndio maana nazidi kuwa insist kwamba ndoa ni utamaduni ambao umepangwa.
Yeah.
Ndio maana unaona ukienda Rwanda kwenye sherehe zao wanavaa kitamaduni ili uweze kuolewa. Kuna Wahaya, sio shela.
Sio shela.
Kuna wanini. Kwa hiyo ni tamaduni ambazo zipo kwenye ile ndoa.
Yeah.
Sasa tunapokuwa tunaongea tuangalie jinsi gani tunaweza tukarudi nyuma tukaona makosa tuliyoyafanya makubwa na nani yuko behind sisi
Yeah. Yeah.
Amos,
Yeah.
kuharibika. Asante.
Shukran sana Amos.
Amos, meli
Asante.
Hiyo headphone ivae tu.
Hiyo. Inaniumiza masikio.
inabidi uzoee, hapa tuko studio, inabidi uzoee mijadala kama hii, kukaa na mic.
Ukiweka karibu na mic ndio nafanya hivyo.
Amos, hali tuliyofikia tumezidiwa nguvu, sio rahisi kurudi nyuma. Meli ilipofikia inakaribia mwaloni, tunatakiwa tufanye cross breeding ya kuchukua asili na hali ilivyo leo, unatengeneza kitu kinaitwa hybrid. Ndio maana mara pengi nimekuwa nasema tunaweza tukabadilisha utaratibu wa ndoa, tukaoana, lakini kila mtu akakaa kwake, kwa sababu hali tulionayo sasa hivi huwezi ukasema tukarudi kwenye ile Asili. Ilikuwa inaenda kidogo kidogo, waliopaswa waone wachukue hatua waseme hapana. Walishindwa kufanya hivyo. Hatua ilipofikia sasa hivi haitokaa kamwe. Turudi kwenye asili. Ni kama sasa hivi unavyoona aina ya vyakula tunavyokula, haitokaa kamwe. Turudi kwenye asili. Tulio na akili sasa hivi. Sawa. Sasa hivi sisi hapa tunaongea wanaume. Hapa tunatamani kuwa na watoto.
Yep.
Umeelewa? Kwa hiyo tukubaliane, kutokukubaliana kwamba wale wa staili na nini tufanye. Lakini unapotaka kutafuta mbegu, sawa, huku huwezi ukaipata mbegu bora. Mjini hapa huwezi ukapata mbegu bora ambayo Amos, Clement,
Au pengine mbegu inabidi kutafute.
Sasa pia hiyo nayo ni changamoto sasa hivi. Alikuwa anaeleza kakangu vizuri kabisa. Sasa hivi hawawazi kutafuta mbegu bora, wanawaza kutafuta pesa.
Kutatua matatizo yao.
Yani hawawazi mwanaume mwenye yewe, hata ungekuwaje, hata ungekuwa na umbo kama mlango.
Samani kidogo Marembo, nilitaka nikuinterfere kipindi unaongelea swala la nyege. Nikasema
makofi kwa nyege.
Nikasema nilitaka ni kuinterfere na niliweke vizuri.
Nyege ni Kiswahili kinafaa.
Nyege ni Kiswahili kinafaa kabisa.
We are open. We are open.
Nadhani shefu anatakiwa aangalie menu mpya.
We are open.
Haitoitwa nyege moja kwa moja, lakini sisi kodi yake tu tutaijua ni nyege.
Kwa hiyo ulivyokuja kuongea point ambayo mimi nilikuwa nayo kwamba sasa hivi wadada au wanawake wengi hawatafuti mbegu, wanatafuta kutatua matatizo yao.
Sasa aina ya mbegu wanayoitafuta.
Kwa hiyo tunavyoongelea nyege, nyege tuziongelee kwa jinsia.
Jamani, makofi kwa nyege, nyege, nyege.
Kwa jinsia.
Kwa jinsia.
Jinsia ya kiume nyege ni tatizo kubwa sana kwetu. Lakini Jinsia ya kike nyege yao ni kutatua matatizo yao kwa kutumia pesa.
kwa kiume tu peke yake.
Ndio maana kuweka vizuri hapo.
Kama tumerudi kwenye pointi ya kile kumsupport.
Kuweka vizuri hapo.
Kabisa.
Ndio maana siku hizi ladha ya ngono hatuipati kwa sababu wanatafuta hela wanajaza huku marashi, Ile harufu sisi hatuipati.
Hutoi.
Hiyo mada naomba tuiweke kwenye parking lot. Hiyo ni mada. Hiyo ni mada kabisa. Hiyo ni mada, hiyo ni mada inayojitegemea.
kwa sababu Raha nyingine ya tendo la ndoa ile harufu.
Ni Raha ya tendo la ndoa ni mada, naomba tuiweke kwenye parking lot.
Ile harufu.
Tutaizungumza.
Kwa hiyo
wanaweka ugoro uipati harufu.
Kwa hiyo tunavyozungumzia swala la kuibadilisha, nataka nikujibu kwenye hoja yako kwamba utamaduni ni kama fashion. Utakwenda, utarudi kidogo, afu unaweza ukarudi. Mimi bado nina imani kwamba jamii yetu inaweza ikarudi pia katika maadili ambayo yalikuwepo zamani. Nina imani hiyo.
Ongelea kwenye mic.
Nina imani hiyo kwa sababu ninaamini kwamba utamaduni ni fashion. Utakwenda Unarudi.
unarudi.
Kwa hiyo bado nina hiyo imani kwamba tuna uwezo wa kurudi katika yale maadili ambayo yanaidefine ndoa kama utamaduni.
Amos, unazikumbuka chachacha? Kuna viatu vilikuwa vinaitwa chachacha.
Ndio sawa, ndio.
Unazikumbuka chupi zinaitwa vipi?
Ndio.
Ziko wapi? Itatuchukua karne kurudi kwenye utamaduni.
Zimerudi kwa staili nyingine.
Chachacha zilizorudi sio chachacha za wakati ule.
Hizi hapa.
Sijui umeelewa. Kwa hiyo itarudi kwenye style.
Zinaitwa
Sio style hiyo unayoitaka ya asili. Unaikumbuka sabuni inaitwa kwanga?
Kweli. Ipo mpaka leo.
Kwanga.
Kwanga ya sasa hivi sio kwanga ile. Unaikumbuka mikate ya wakati ule?
Kodrai.
Kwa hiyo hiyo utamaduni utakavyorudi unarudi na maboresho ambayo bado yatakuasili. Ndio maana hoja yangu ni kwamba tufanye cross breeding.
Ili tupate breed ya sasa.
Of the old school and the new school.
Yes. Tukipata breed ya sasa, tuamue, na kuamua sio watu wengi.
Natamani nimsikize babu.
Na mimi namaliza.
Dunia ya leo haitabadilishwa na watu wengi, huwa inaanza kubadilishwa na watu wachache. Kwa hiyo utamaduni ambao tunautaka tuende nao sasa hivi, tunaweza tukaanza na sisi kuwa mabalozi kwamba aina ya mahusiano tunaopaswa tuwe nayo sasa ni haya, aina ya ndoa tunaopaswa kuwa nayo sasa ni hii.
Ni hii, yeah.
Amos adapti, Malembo adapti, hivyo. Alafu tusianze yale maswala, uko wapi, uko na nani?
Alafu kuna watu kama sisi ambao tunataka hiyo ndoa yenyewe as an institution tu abolish.
Yes.
Kwa hiyo hiyo ni conversation nyingine.
Na tunaweza tukaamua sasa hivi tuna platform nyingi.
Mimi I believe
Malembo akaandika kwenye ukurasa wake maazimio ya wanaume tuliokutana mahala hei, tumekubaliana aina ya ndoa sasa hivi iwe hivi, na watu wataadapt kule.
Tumeamua kwamba hivi.
Makofi.
Nafikiri hapo cha msingi tunaona wote mnarukaruka, lakini mlipofikia ni kwamba ni lazima mwanaume afanye kazi, atimize majukumu yake.
Babu,
Sasa najua mnashangaa kwa nini wanawake siku hizi wanapenda pesa sana. Hii ni tabia ambukizi, ilianzia kile kipindi cha Industrial Revolution, ndio mambo yalipoanza kuharibikia kule. Prostitution ilianzia pale, kwa sababu vijana wengi baada ya mashine ilikuwa introduced walipoteza ajira, wakawa wako tu mtaani, wakakimbia familia wengine. Sasa wanawake katika kuhaha jinsi gani watalisha watoto wao, wakaanza kukutana na wanaume ambao walibahatika kuwa na kazi, wakaamua, wewe unataka hela, hela nakupa kwa mazingira gani? Wakakubali kulalwa ili wapate pesa. Ndipo pale prostitution ilipoanzia, na hata wanaume kufanya ushoga vilianzia pale. Tazama leo kukiwa kuna vita, tunasema wahanga wakubwa nani na nani?
Wanawake Na watoto.
na nani? Kwa nini wanaume hawawekwi? Kwa sababu mwanamke ndio anayepambana na mtoto.
Wanaweza kujitetea.
Kwa hiyo go east, go west, north or south, lazima mwanaume ufanye kazi, uwajibikie huyo mwanamke ambaye unataka kuwa naye. Tusikwepe kutafuta ndoa za kurahisisha maisha ya leo. Ni lazima mwanaume utoke jasho kwelikweli, kwa sababu mwanamke hajaacha kuzaa. Hilo jukumu lake hajalivua bado, lakini sisi tunataka tulivue la kwetu. Kwa nini? Until next time, this is your friend Papa Akile.
Woyo, that is Babu.
Makofi, makofi,
That is Babu, ladies and gentlemen.
Makofi, makofi.
Tumeongea vizuri.
Nadhani kahawa imeisha, kwa hiyo tunaweza tukasema leo tumefanya jambo kubwa sana. Tumefanya jambo kubwa.
Tumekuwa na mjadala mzuri sana leo. Tumezungumzia suala la ndoa kwa upana sana, na japokuwa tumegusa maeneo mengi sana muhimu na mazuri, lakini kuna maeneo mengine mengi sana ambayo tumeyaacha na tunatamani kuendelea kuya explore. Kwa hiyo naamini kwamba huu mjadala unaendelea. Tunataka tujue solution ni nini. Sisi kama vijana wa Kitanzania, wa Kiafrika, tunaelekea wapi kutoka hapa? Tunaenda tunaoa au hatuoi? Na kama tunaoa, tunaoa ndoa za aina gani? Until next time, hii ni Kwa Babu. My name is Otuk. Ciao.
Your happiness is out there, ulimganda ndo nakuzingua.